Mheshimiwa Baba Askofu Mkuu tarehe 1 ya mwezi Septemba mwaka 2022 alipokea barua ya kujiuzuru, kuomba kujiuzuru ili kupumzika kutoka kwa aliyekuwa mkurugenzi wa taasisi yetu Mheshimiwa Simon Yohana Ngonyani. Na tarehe 15 ya mwezi Septemba Baba Askofu Mkuu alijibu barua hiyo ya kukubali kujiuzuru kwa Mheshimiwa Simon Yohana aliyekuwa mkurugenzi, na hasa akizingatia sababu alizotoa ni sababu za kiafya. Na tarehe 10 baada ya tukio hilo la kukubali kujiuzuru, basi Baba Askofu Mkuu akaomba mara moja kupitia Baba Askofu Mchamungu ambaye anasimamia idara ya afya, Chancellor wa jimbo letu Padri Mpwaji, pamoja nami kama mwenyekiti wa bodi na wachache kati yetu tufanye mchakato wa kupata mkurugenzi mpya. Mchakato ulikuwa wazi, walijitokeza au tulipata barua za maombi 8 ambazo tulizifanyia kazi, tukabaki mwishoni na watatu, na tukaendelea kufanyia kazi, kabaki mmoja ambaye tulipendekeza jina lake kwa askofu mkuu, na askofu mkuu baada ya kusali tarehe 15 Oktoba akamteua ndugu yetu Caius Mrina ambaye ni huyu hapa kushoto kwangu kuwa mkurugenzi mpya wa taasisi yetu ya Pasada.
Kwanza ya yote napenda kumshukuru Mungu kwa siku hii ya leo tumekutana hapa ambapo ninajitambulisha rasmi kama mkurugenzi mtendaji wa Pasada ambaye nipo kwa ajili ya kuendeleza majukumu ya taasisi hii ambayo imefanya kazi njema kwa muda wa miaka 30 sasa na ambayo imekuwa ikitoa huduma za kichungaji, ikiwa na maana kwamba huduma za afya na za kijamii kwa jamii mbalimbali ambazo zinaishi katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani. Mimi kama mkurugenzi mkuu ninakuja kuendeleza yale mema ambayo taasisi hii imefanya na taasisi hii inaendelea kufanya na ambayo imefanywa na wenzangu waliopita katika uongozi mkuu wa taasisi hii pamoja na wafanyakazi wote wa Pasada ambao wanahakikisha kwamba huduma zinafika katika muda unaotakiwa na huduma zenye heshima na huduma ambazo ni za kutosheleza, tunasema quality services to all beneficiaries. Tunaendelea kupambana kutafuta fedha kwa ajili ya kuweza ku maintain senta yetu ya Pasada kama senta ambayo inatoa huduma zote kwa wakati mmoja, one stop center, ambayo ni kwamba inalenga katika kutoa huduma ambazo zinajumuisha na ni jumuishi kwa mtu, kwa watu, na kuhakikisha kwamba huduma hizo pia zinakwenda pia katika zahanati nyingine ambazo ziko chini ya Pasada ambazo ni zahanati 25 na bado zinaendelea kuongezeka kutokana na kwamba sisi mahali popote ambapo zinafanyika huduma za kichungaji sisi tunapeleka huduma pale, kwa sababu kunakuwa na zahanati tayari ambayo ipo. Tunapeleka wafanyakazi, tunapeleka vifaa kuhakikisha kwamba huduma hizo zinatolewa. Nitaendelea kupeleka kipaumbele kufocus katika kuangalia kuhudumia populations ambazo tunasema ni poor and marginalized populations, pamoja na zile populations ambazo ziko categorically katika jamii zetu, ikiwa ni kwamba ni akina mama, watoto pamoja na vijana, tukiwa tunajua kwamba ni makundi ambayo kiukweli yana challenges ambazo ni nyingi sana, na sisi kama Pasada tumejipanga kuhakikisha kwamba tutaendelea kutengeneza modo ambazo zitakuwa ni nzuri, tutaendelea kutengeneza practices ambazo ni nzuri kuhakikisha kwamba haya makundi yanafikiwa tena kwa huduma za kutosheleza na huduma ambazo ni rafiki na zinazoweza kuleta mabadiliko katika hizi jamii. Nimalizie tu kwa kusema kwamba sisi tutaendelea kuitumikia jamii, na mimi nikiwa kama kiongozi mkuu Kuongoza wenzangu katika zile tunu zinazotakiwa na katika kuhakikisha kwamba yote ambayo yanafanyika yanafanyika chini ya jina la Jimbo Kuu la Dar es Salaam pamoja na matashi mema ya Kanisa Katoliki ambayo kwa namna moja au nyingine yamekuwa yako katika mikakati mbalimbali, ambayo mikakati hiyo ni mikakati ambayo pia inalenga katika kuweza kucontribute au kuchangia kile ambacho serikali imekiweka katika mikakati yake, katika sera zake, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata huduma, tena huduma ambayo inatosheleza na huduma ambayo inaendelea kumaintain ile dignity pamoja na respect kwa binadamu na respect kwa makundi yote regardless of their social status or regardless of their religious background, kama alivyosema mwenyekiti wetu wa bodi.